No.
SHA is not working.
No, it's working.
We have walked all the way from Kenyatta Hospital, coming here for treatment. From last week, Wednesday, the systems are not working.
The people of Kenya, SHA is working. Say SHA is not working until you get sick.
Mtazamaji, story kubwa hapa nchini Kenya right now ni story kuhusu vijana wa GEN-Z kutengeneza hospitali ya 15 billion, mtazamaji wangu, hospitali ambayo itakuwa inatumika kuweza kutibu watu bila malipo, kwa sababu wanasema kwamba hawawezi kuendelea kutegemea serikali kwa sababu mambo yanazidi kuharibika tena zaidi hospitalini. Hii ni plan ambayo, mtazamaji wangu, inaonekana kuungwa mkono na karibia kila watu, lakini pia ni plan ambayo imeweza kuwashtua na kuwashangaza politicians ama wanasiasa, kwa sababu inaonekana kwamba going forward Wakenya watakuwa wanasema kwamba GEN-Z saidia na sio serikali saidia, mtazamaji wangu. Na hii imeonekana kwamba inawezekana juzi wakati wa ile hafla ambayo ilifanyika kwa Kaluma Boy, ambaye mtazamaji wangu waliorganize katika mitandao ya kijamii na wakaweza kufika pale kwa numbers, mtazamaji wangu, watu wengi sana wakaweza kuhudhuria pale, na hakuna kiongozi ama politician alikuwa anaruhusiwa pale kuweza kuzungumza mambo ya kisiasa pale. Ilikuwa ni kuenda kumsaidia Kaluma Boy, na hapo ndio wakaanza kuzungumzia kuhusu kutengeneza hospitali ya 15 billion Kenya shillings ambayo, mtazamaji wangu, itakuwa inapea Wakenya huduma bila malipo yoyote, na ni hospitali ambayo itakuwa ya kifahari kabisa. So kwenye hii video nataka nikuoneshe, mtazamaji wangu, kwa sababu tayari wameweza kujiorganize na wanasema kwamba ni wanahitaji tu vijana 15 milioni ambao kila mmoja atatoa shilingi 350 peke yake, na hiyo hospitali itaweza kujengwa na watu wa Kenya watakuwa wanatibiwa bila malipo kabisa. Na sasa hivi shida yote ikitokea, badala ya kusema serikali saidia, sasa Wakenya watakuwa wanaweza wakasema kwamba GEN-Z saidia. Kidogo tu kabla sijakujezea hizi video, mtazamaji wangu, uone vile dunia yote kwa ujumla imesimama na kushangaa uwezo wa vijana wa GEN-Z kutoka hapa nchini Kenya. Mtazamaji wangu, nakuomba kidogo tu uangalie hii video, alafu sasa nikuchezee hizo video. Niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya kumsaidia Baby Faith. Baby Faith ni mtoto ambaye alizaliwa akiwa na shida ya roho, na madaktari wanasema kwamba yuko na shimo kwa roho na anatakiwa kufanyiwa upasuaji, mtazamaji wangu. Na kama unakumbuka vizuri ama kama unafuatilia hii channel, huyu si mtoto wa kwanza kuweza kumsaidia kwenye hii channel akiwa na shida ya roho. Juzi tu tulikuwa na mtoto mwingine, nadhani kwamba huu ni watatu sasa. Huyu ni mtoto wa tatu ambaye tumemsaidia akiwa na shida ya roho na kufanyiwa upasuaji na akapona kabisa. So, vile tu huwa tunafanya tu Team Jtany Daily Politics tuweze kumsaidia Baby Faith kwa kuweza kufanya ile challenge yetu kama kawaida ya 100, 200, 300, 400 kulingana na uwezo wako, vile huwa tunafanya tu. Nadhani kwamba kama wewe ni mfuatiliaji wa hii channel, hii si jambo la kwanza kuweza kulifanya. Tumefanya mambo mengi, tumesaidia wamama ambao wako na shida ya kansa, tumesaidia watoto kwenda shule, tumesaidia mambo mengi, na leo mtazamaji wangu tumefikia kwa Baby Faith tuweze kumsaidia ili aweze kupata matibabu, kwa sababu familia yake, ukiona nimekuja hapa kukuongelesha, jua kwamba familia haina uwezo kabisa ya kuweza kufanya hiyo kazi. So mtazamaji wangu, kama vile huwa tunafanya tu, Team Jtany Daily Politics tuweze kusaidia Faith kutoka kaunti ya Makueni aweze kupata uponyaji, na namba ya mzazi wake, in case unataka kuongea na mzazi wake, mama yake, kwa sababu hana baba, ni single mother, unaweza ukaongea, namba iko hapo chini kwenye sehemu ya comment section, nimeipin hapo ili uweze kuzungumza na wazazi wake in case unataka kuongelesha tu, ama wewe ni daktari unataka kupata maelezo zaidi kuhusiana na huyo mtoto. Na Mwenyezi Mungu hazidi kuwabariki tena zaidi pamoja na kuwaongezea tena zaidi. Mtazamaji wangu, hii challenge inaisha hii wiki, so kama hujapata nafasi ya kufanya hiyo challenge, jamani, namba iko pale, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Kabla sijaharibu muda wako sana, tuingie moja kwa moja katika mtandao wa TikTok tuangalie vile mambo yanaendelea kuchemka.
Guys, a section of landowners in Kenya want to donate their parcels of land so that Kenyans can do their ultra-modern hospital projects in those land. Kenya, this is huge news, but I understand kuna msisimuko. Hii kitu inataka kufanywa haraka haraka sana, but we have to vet in a committee. A committee that we are going to entrust with our money. This is huge money, bro. Huge money. Mimi nakwambia hii pesa hata itafika 10 billion. The projection of this money itafika hata 10 billion. And we are going to make a state-of-the-art modern hospital. You know, Hii hospital siku yenye tu itamalizwa kujengwa hivi ati inakuwa commissioned, bro, that is the end of the jobs of many politicians, and we will not allow any sabotage. Tutasonga nayo kusonga.
My people, breaking news. Mumesikia kuna watu wanataka kudonate shamba tujenge our own hospitals as Kenyans. Gen Z's power. And let me tell you, I know at this point politicians are just watching from a distance, thinking on how they can sabotage everything. But let me tell you, these particular people, we've given them time, but they've done nothing. Punda imechoka kupanda mlima. Wacha tushuke sasa. Hey, Kenyans, I just love this spirit, this unity, this love that we are literally trying to show each other. And let me tell you, united we stand, divided we fall. No matter what, let's stand still for each other so that we can actually brighten our own future. Because with these people, tunaelekea kubaya. Are we together, my fellow Kenyans?
We, chekini, iko hivi. Hiyo OC mpange vile tutajenga, mlete kama ni paybill tuchange, tujijengee sisi wenyewe. Ya. Wanasiasa hamtaki kutufanyia kazi, tuliwapeleka hapo mbele, kazi yenu kujaza matumbo yenu, hamtaki kushughulikia wananchi. Sasa tumechoka mambo ya kushinda tukibishana nyinyi, oh, tunapigana nyinyi huku tunaandamana. Saa hii tumeamua kutumia njia yenye ni ya amani, haina mambo kifo nini. Si mlishindwa na kazi? Si mlishindwa na kazi? Wacheni sisi tujifanyie kazi, lakini mjue next year ndio tunapiga kura, tuko na nyinyi. Jifanyeni tu hapo maduanzi ya msikiti tukiwaambia mtufanyie kazi. Wale mnafanya kazi, shukrani kwenu. Yeah. Na wale hamtaki kufanya kazi, 2027 mdhani iko mbali. Si ni ile pale naiangalia pale next year. Na mkiona saa hii tumeungana TikTok community, tujijengee our own facilities. Juu nyinyi hamtaki kufanya kazi, hamtaki kufanya kazi, mnajifanya hapa msikiti tukiwaambia mtufanyie kazi, si ndio? Jifanyeni kabisa, tuko na nyinyi. Hii ni generation nyingine. Sasa.
Tushikane tujenge our own facilities. Hizo za serikali hizo ambazo hazina madawa, SHA is not working, insurance zenyewe ni scams. Hata kulima barabara they can't even do it. Tunaweza shikana tununue matingatinga yetu ya kutengeneza barabara zetu and have our own country, whereby we build our things the way we want them. Si ati mtu anakaa hapo anatudisainia kutujengea manyumba na kukata mishahara ovyo ovyo, ati anasema anajengea sisi manyumba. Anajengea nani manyumba? So Karuma's situation has proved that if we unite as Kenyans, we can build even a modern facility for ourselves. Medication imekuwa very costly. Saa hii hata mazishi, I'm telling you the whole truth. I am so sorry kwa mtu ambaye amefiwa saa hii. I experienced that last year. Mazishi is very costly. Very, very costly. Sometimes hata unaenda bill hospitali mtu amekufa, ati unaambiwa ulipe pesa mpaka ya mtu amekufa. Bill pale hospitali. Wengine hawawezi hata enda to rest their beloved ones because of the current situation. It is pathetic. It is ubwakin, ni upumbavu for what we are seeing happening in this nation. So as a member of fighting injustices and all kinds of impunity, I am here this morning trying to advocate that we can build our own modern facilities. We can build our own modern facilities. We can do it. It is capable. We are capable of doing anything in this nation.
Mtazamaji wangu, jambo moja ambalo tunaweza kuadvise hawa politicians ni kwamba kila kitu imechange na dunia imebadilika, na sasa hivi mtazamaji wangu, ukijaribu kama wewe ni politician, kama wewe ni mwanasiasa, usijaribu kuleta mambo ya 2010 2027, usijaribu kuleta mambo ya 05 2025, haitakubalika kwa sababu dunia imechange, everything has changed, na watu sasa hivi wamefunguka macho, kila mtu wako kwa siasa, hata vijana wadogo wako kwa siasa, kwa sababu kitambo, mtazamaji wangu, ulikuwa ukiongelea mambo ya politics, kwa sababu mimi nilianza kujua mambo ya politics kitambo na nilikuwa nafuatilia siasa hata nikiwa na miaka kama 17 hivi. Ulikuwa ukijaribu kuongea politics na vijana wenzako, unapata kwamba hao wanajua mambo ya ball, wanajua mambo ya movie, lakini ukiingia mambo ya politics hakuna yule ambaye hana ufahamu wowote kuhusu mambo ya politics. Lakini after 2020 I think watu walianza kufunguka macho. 2022 kidogo watu wakafunguka macho, lakini kuanzia 2022 Kuja mbele. Saa hii vijana wote wanaelewa politics. Unapata kijana kabisa anaingia katika mitandao kuangalia mambo ya politics. Bado wanaangalia ball na movie, lakini unapata kwamba sasa ukiuliza kijana, hata waziri wa afya anajua, waziri wa transport anajua, kitu ambacho hawakuwa wanajua hapo nyuma, kwa sababu hawakuwa wanajihusisha kabisa na mambo ya politics. Lakini walipoona kumbe hii Kenya, hii nchi tukiachia hivi, itakuja kwenda mahali ambapo hatutaki. So wakaanza kuwa responsible na kuweza kuquestion serikali na kuweza kupiga kelele, kuongea ili waweze kusikika. Na as we speak, mtazamaji wangu, 2027 vijana watachangia kwa asilimia kubwa sana wale watu ambao watachaguliwa na wale ambao wataenda nyumbani 2027. So wale politician ambao walikuwa unajua politicians wengi hapa nchini Kenya ni wa hata 05 walikuwa hapo hapo, hawajawahi fanya chochote, wamekuwa kwa serikali, wamefanya hii, wamefanya hii, lakini bado hatujawahi kuona mabadiliko na bado wanataka kuendelea kuconvince watu wao they are the best. So 2027 itakuwa tricky sana, na hata yule ambaye atachaguliwa anafaa achunge sana, asiende pale akiwa anajua kwamba hawezani na kazi, kwa sababu ukiingia pale na ushindwa na kazi miaka 2 tu na wanaanza tena kusema one term, kwa sababu hata William Ruto alipoingia pale walikuwa wanampenda kabisa, lakini baada ya muda kidogo wakaanza kumwambia Ruto must go na one term. So hata yule ambaye atachaguliwa, awe ni Kalonzo Musyoka, awe ni Fred Matiang'i, awe ni Gachagua, awe ni nani, ajue kwamba 2027, after 2027 utapewa tu miaka 2 ama hata mwaka moja, kwa sababu unajua dalili ya mvua ni mawingu. So unaweza ona tu huyu mtu, huyu kiongozi kulingana na vile ameingia hii wiki yake ya kwanza, wiki ya pili, ya tatu, mwezi ya kwanza, ya pili, ya tatu, huyu bila shaka atakuja kufanya vizuri. Lakini unaweza ona tu mwingine ameingia hivi useme kwamba huyu kulingana na vile ameingia anaonekana kwamba hata 2027 ama hata apewe miaka 10 hakuna chochote anaweza akafanya. So hata yule ambaye ataingia anafaa kuwa makini sana kujua kwamba asipo perform the first 2 years, pia yeye ataanza kuambiwa one term, na tutajaribu hivyo, tujaribu mpaka siku ambayo tutakuja kupata kiongozi ambaye hatakuwa kama Kibaki na hatakuwa kama wale viongozi wengine ambao wametangulia, ambao wamefanya kazi vizuri, na naamini kwamba tutaweza kupata kiongozi. So sijui una maoni gani mtazamaji wangu? Kama wewe ni mzazi, hebu niambie hapo chini katika sehemu ya comment section, unakubaliana na vijana kutengeneza hiyo hospitali ya TikTok ama unaona kwamba itakuwa ni vibaya? Hebu niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye. Hii ni Jtany Daily Politics. Usiende mbali kama ama usiende kabla huja subscribe na kutana na notification bell. Kwa sasa bye bye.